Na ndugu wapendwa watazamaji wa Global TV Online, hapa tuko maeneo ya Lingato, kata ya Kisarawe 2, wilayani Kigamboni, jijini Dar es Salaam, ambapo kuna swala la upimaji wa viwanja linaendelea. Kuna kampuni fulani inapima viwanja maeneo haya, lakini wananchi wa huku inaonekana kama vile hawalifahamu zoezi hilo, na wamekuwa na mambo mengi sana ambayo ya kujiuliza, na wanasema wanapokwenda kuuliza maswali hapa na pale kwa wapimaji, wamekuwa hawapewi majibu ambayo wamekuwa wakielewa vizuri. Sasa hapa nazungumza na baadhi ya wananchi wawili watatu ambao watanieleza kinachoendelea maeneo haya na wao wanachokifahamu.
Huku ulipotokea hili jambo la kusema eneo inakaa bure, rais wetu kasema wagawie watu wakae. Kwa kweli na wengi walikuja huku. Wenyeji wale wa zamani wakakata heka maheka kuwauzia wale wageni wanayekuja wapate sehemu ya kuishi, na wakakata kila mtu na heka yake. Sasa kinachoendelea cha wale wale tena wanauza tena sehemu zile alizouza mara ya mwanzo. Kama wenyewe walikuwepo walikuwa wanakaa huko, manake wengine tumekuja huku wakutokea huko mjini mijini huko tunakaa nyumba za kupanga. Tuliposikia kwamba huku kuna maeneo, wale wa kwanza huku walioanzisha kwa kweli walituuzia, wakanunua maheka kwa maheka. Sasa kinachoendelea siku hizi, wale wale tena wanakuja wanakata vipande bila kujua mwenye eneo aliyomuuzia, wanapita panga panga barabara hizi. Basi ndo mpaka leo kwa kweli huku hakuna kinachoendelea. Na mwenye mbavu anayesema mimi hapa nimenunua nataka nijenge, hivi vile vile anamwambia simama usijenge, lakini kashamuuzia, anasema simama kwanza. Mwingine hata akiweka pembe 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 kuweka matofali alama ya kiwanja chake, anakuja anasukuma zile tofali bila mpangilio kwa hizi barabara. Kwa kweli hatuna maendeleo. Hata watu tuliokuwepo huku ingekuwa kwamba bila usumbufu huu majumba yakisha enea huku, lakini tunaishi hivyo hivyo kwa sababu ndio hivyo wenzetu wenye mbavu huwezi ukabishana nao.
Kwa jina naitwa Alfaris Yasin, ni mzawa wa Bukoba, lakini kwa sasa naishi Dar es Salaam. Nimenunua kiwanja maeneo ya huku Lingato, Mlimani City huku Kisarawe tu, lakini lilipita zoezi la upimaji viwanja. Kwa hiyo sisi hatukuelewa kwamba hili zoezi linaanzaje, limekuwaje. Tumekuta unakuta mpaka beacon ipo katikati ya kiwanja cha mtu mwingine, pia kuna beacon nyingine, kiasi ambacho kwamba inaweza kuleta hata mgogoro na shida kwa wananchi. Sasa hatukujulishwa sisi wenye viwanja kama sisi wenye viwanja, ila tu tumekuta ishaandikwa kwamba himo na imeandikwa kwamba ndo hapa viwanja, sio kila mtu kapimiwa, sio kafanywaje. Kwa hiyo hatuelewi ni kipi hasa, yani makusudio yao haswa ni nini. Kwa hiyo hawakutuweka wazi, hawakutoa matangazo ya aina yoyote yale, na mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Unaona, sasa wametuwekea katika hali ngumu kiasi ambacho kwamba hatutambui na hatuelewi. Naona mpaka huku na tulivyo mpaka sasa hivi, na nipo nilipo hapa nilipo simama mimi, kiwanja changu kipo maeneo ya hapa, maeneo ya juu juu hapa. Kwa hiyo hatujajua ni vipi na inakuwaje. Kwa hiyo tumebaki kwenye butwaa, tumepigwa na alama ya mshangao. Iweje bikoni wanaziweka pasina kushirikisha jirani yako, labda nimeweka bikoni wewe jirani yangu kadha na kadha, lakini haipo na haijasemwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tupo katika changala macho, hatuelewi. Je, halmashauri wanayajua haya? Je, mkurugenzi pia anayajua haya? Hatujui wanapima viwanja ni kampuni gani, kivipi? Kwa hiyo haya mambo hatujui.
Mimi ni Rusia Msuka. Katika malalamiko yangu kupimiwa maeneo yetu bila kuelewa, wamesema wameipa halmashauri. Hiyo halmashauri hiyo inaingia bila wananchi kuonana na wananchi. Hiyo halmashauri mimi nauliza, katika maeneo hayo maeneo yalikuwa ya kijiji au maeneo ya wananchi? Halafu baadaye naambiwa sina viwanja mimi, sina kiwanja na mimi na eneo langu katika Lingato tu, Kisarawe tu. Kwa hiyo kielelezo hicho mimi kinanikera katika moyoni mwangu. Tunadhulumiwa. Kila nikifuatilia napigwa chenga mimi, nakatazwa hata kuliuza. Sababu gani? Hiyo halmashauri hiyo inakataza eneo mtu la kwake. Mlileta ushirikiano. Tunaona maeneo anapima mkurugenzi huyo, mkurugenzi Lena Na Rena anadhulumu watu na kashatudhulumu maeneo yetu mengine karibu kuelekea mbele kule.
Kwa majina naitwa Salome Kihanga. Dukuduku langu ni hili eneo. Hili eneo mimi nilikabidhiwa likiwa kama lilivyolimwa hapa, palilimwa peke yangu, palikuwa pamelimwa. Lakini cha ajabu nimekuja kuangalia, nimekuta bikoni imesogezwa katikati ya kiwanja changu na sijui ni nini tatizo. Na hii ni mara ya pili. Nimetoka kule wamenihamisha, wamenileta tena huku. Sijui tatizo ni nini. Nakuwa sina amani kabisa na kiwanja changu. Hata kama ninataka nijenge kiwanja changu kimoja nikae na familia yangu, nashindwa. Nawekaje tofali kiwanja sina uhakika nacho, sina amani nacho. Nafanyaje? Hapa nataka nipate jibu tu. Serikali naomba inisaidie.
Baada ya kusikia malalamiko ya wananchi hawa, Global TV ikamtafuta mkurugenzi wa Kigamboni ili kupata maelezo zaidi kuhusu sakata hili. Na huyo hapa ni mkurugenzi.
Lingato ni mtaa, ni Kisarawe tu. Sasa kwa sababu ni mtaa, siwezi kujua specifically ni eneo lipi. Unaona? Kwa hiyo ningeweza kujua kwamba ni eneo lipi exact ndio naweza nikazungumzia. Otherwise inaweza ikawa changamoto. Lakini ninachojua kuna eneo tulikuwa tumepewa na Ikiba lilikuwa la dampo. Baadhi ya wananchi tumewatoa humo, walikuwa wamevamia wanapeana. Alafu kuna baadhi ya maeneo sasa siwezi kusema moja kwa moja kama ndio hivyo. Kuna baadhi ya maeneo nafikiri ni mwenyekiti, yanaweza kawa yana sura hiyo hiyo. Yanaweza kawa na sura hiyo hiyo. Unajua shida ya Kigamboni, mwananchi anakuja anauza eneo, akishakaa muda mrefu aliyemuuzia muone, anataka urudi tena adai eneo hilo hilo.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.